Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine na wakati mwingine na kualika katika kwenda kutazama miongoni mwa maneno ya huyu jamaa huyu ambaye yeye anaitwa Clemence Mwandambo, akiwa akionyesha kwamba ametumia lugha za kejeli, lakini pia lugha ambazo zinaashiria matusi katika dini tukufu ya Kiislamu, hali ambayo imeniibua nilipokuwa na kuona kwamba kuna wajibu mkubwa wa kuja kuzungumza naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kwa maana namna gani ambavyo kwa aina ya lugha zake, mazungumzo yake na kicho kisema, je, ni nini kufasaha wa haya mambo, lakini pia kuna umuhimu gani wa kutoa taaluma kunako mazungumzo yake haya, ili kila mmoja huenda ambao waliopo wengi katika mifano yake, mifano wa aina yake yeye, basi nao pia waweze kupata taaluma, huenda ikawazindua na wakaweza kuepukana na mawazo na fikra za namna hii ambayo yuko nazo. Lakini muda huu ni salama, kisha baada ya hapo tutakwenda tena tukaangalie maneno yake, na palipo na nyama pia Sheikh atatia nyama, na palipo na nyundo pia atashindilia msumari kweli kweli. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, yu hali gani Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, bila shaka umemsikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa na afya bora kabisa, na lengo kubwa ni kutaka kwenda kuibainishia jamii miongoni mwa maneno ambayo amekuja nayo huyu jamaa Clemence Mwandambo. Na mimi binafsi ningependa twende tukamsikilize, na kisha baada ya hapo basi shekhe analo neno atatia, lakini pia na kutoa taaluma kwa jamii ambayo yenye fikra na mtazamo wa mfano wa huyu bwana huyu, ili huyu jamii iweze kuwa na hasa jamii ya Kiislamu ijifakhiri kuwa Waislamu, lakini pia jamii ya Kiislamu ijifakhiri kuweza kupata swala zao tena kwa utimamu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimemsikia huyu bwana Clemence Mwandambo yeye akiendelea kuzungumza na kusema sala ambalo akitoa maneno ya kejeli, lakini pia yakionekana pia yana hali ya matusi fulani kwa namna moja ama nyingine.
Yalla yalla.
Sasa mimi binafsi ningependa kwanza tumsikilize, halafu kisha palipo na nyama utie nyama.
Sah. Tayib.
Tumsikilize maneno yake huyu bwana.
Wengine wanapomwabudu Mungu wao wanapeleka sura chini, wanainua makalio juu, yaani wanabinua makalio, kichwa wanapeleka chini, uso wanapeleka chini. Kwa nini mnainua makalio, mnapeleka makalio juu? Kwa nini? Kwa nini nawauliza? Ina maana Mungu wenu anapenda makalio eh? Kama vile ambavyo mtume wenu alikuwa anapenda makalio. Mnabinua makalio, mnaangalia, mnapeleka sura chini. Kwa nini? Mnijibu baba yenu Clemence Mwandambo. Kwa nini mnapeleka makalio juu mnapomwabudu Mungu wenu? Anapenda sana makalio. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Nadhani mmemsikia vizuri.
Sahih.
Sasa anajaribu kuonesha kwamba Waislamu wanaposujudu kuinamisha kichwa chake, vichwa vyao chini na kuwa makalio yako juu. Yeye anasema kwamba Mungu wao anapenda makalio. Sasa hili kwanza, sala hili aina mazungumzo yake haya, wewe umelipokeaje? Lakini pia unalizungumziaje na vipi unaitahadharisha jamii na watu wa staili hizi?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Jambo la kwanza mimi ambalo naweza kulisema, wako wapi wale Waislamu ambao tuliwaona katika miaka ya 90? Yani katika miaka ile ya 90 watu wapuuzi wapuuzi kama hawa wangekuwa walishashughulikiwa zamani kabisa, na wala usingeona tena huyu akirejea kufanya upuuzi upuuzi wa hali ya namna hii. Lakini ninavyosikia ya kwamba huyu bwana alikuwa mchungaji, akawa anahubiri hubiri mambo hayo ya kichungaji, baadaye akakurupuka, hakuna dini, hakuna Mungu, hakuna chochote. Sasa leo nakuja kuona hii klipu ya kwamba anasema kuna watu wanasali.
Katika sala zao wanaweka sura chini, wanainua makalio juu.
Juu.
Sasa swali lake akalielekeza kwa hao wanaosali namna hiyo, kwa maana Waislamu. Akaelekeza anasema, je, Mungu wenu anapenda makalio kama jinsi ambavyo alivyo mtume wenu anapenda makalio?
Anapenda makalio.
Kwanza sisi tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na makalio ya mtu yoyote, hana haja nayo. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hana haja na makalio ya mtu yoyote, hana haja kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam. Yoyote.
Kinachokusudiwa pale ni nini? Ni sijida. Labda yeye hajaelewa, ndo nataka sana nitoe taaluma kidogo. Kinachokusudiwa pale ni nini? Ni sijida.
Ni sijida.
Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haja na sijida tunazosujudu pale, na sio makalio kama anavyosema huyu, sijui mwenda wazimu, sijui ni kichaa huyu, kama anavyosema huyu bwana.
Sijida.
Ile ni yani, alichokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ni nini? Ni sijida.
Ni sijida.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema Muhammadun Rasulullahi walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil ila akhiri al-aya.
Injili. Ya Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale ambao walio pamoja na bwana mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, ashiddau ala alkuffari, ni watu wenye nguvu na wakali dhidi ya makafiri kama huyu Mwandambo na wenzake.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Hawa.
Lakini hawa Waislamu utawaonaje? Ruhamau bainahum, utawaona ni watu wenye huruma sana baina yao, wanahurumiana. Waislamu wa kweli hawatukanani, Waislamu wa kweli hawadhuriani, Waislamu wa kweli hawashambuliani.
Hawashambuliani.
Ndio Waislamu wa kweli. Hiyo ni aya Mwenyezi Mungu anasema utawaona Waislamu wanahurumiana baina yao.
Wakihurumiana.
Lakini kadhalika tarahum rukaan sujadan, lakini kadhalika utawaona ni watu ambao wanarukuu kwa pamoja na wanasujudu kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Sijida ni kupeleka paji la uso chini.
Chini.
Hili ndilo ambalo analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio makalio kama anavyosema huyu mpenda makalio, kwa sababu ukiona anasema hivi ni yeye ndio mpenda makalio huyu Clemence Mwandambo.
Makalio. Mwandambo.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa wakiwa wanasujudu, nini wanachokitafuta? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Pale katika sijida wanachotafuta ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza ili tujue kilichokusudiwa pale ni makalio au kilichokusudiwa pale ni sijida.
Sijida.
Allah anasema simahum fi wujuhihim, alama zao hawa watu zinapatikana katika paji za nyuso zao. Hii inapatikana kwa sababu gani? Allah anasema min athari sujud, kutokana na athari ya kusujudu mara kwa mara kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Athari
Lakini hapa kuna watu wanaweza kujiuliza, haya yameelezwa ndani ya Qur'ani, je, katika vitabu vilivyotangulia nako vipi?
vipi?
Allah anasema dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fil injil.
Injili.
Hii mifano ya watu kusujudu wakapeleka paji la uso chini na wakawa na alama katika paji za nyuso zao. Pia katika Injili imeelezwa na katika Taurati pia imeelezwa.
Imeelezwa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka ni watu kusujudu na sio makalio kama anavyosema huyu muhuni huyu mwenda wazimu mmoja ambaye kwa Sasa anataka kuvuruga jamii za watu wajinga mfano wake. Maana watu wenye akili hawezi kuchukua maneno ya kipuuzi kiwango hiki, Lakini wajinga wajinga na wapumbavu ndio wanaweza wakabeba mambo ya namna hii.
Kiasi hichi. Sahihi. Na wapo wengi shekhe wa mfano wake.
Sah.
Wako wengi, na ndio maana unaweza ukaona pia hata namna ambavyo wakati anazungumza yale maneno unaona kuna genge la watu wengi likisapotiana naye katika yale anayo yazungumza,
Sahih. Yazungumza upuuzi wake. Lakini kuna kitu ambacho alichokuwa anauliza yeye, kauliza ya kwamba huyo Mungu anapenda nini? Labda hapa pia nitoe ilmu. Watu tunaposujudu tunapenda, tunapata nini?
Nini?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hapa sana nataka niseme kwa uchache fawaidu sujudi aljasadiyya wal aqliya, faida za kusujudu, kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kimwili na kiakili pia.
Kiakili.
Yani ukiwa unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala unapata afya kimwili, na ukimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala akili yako inakuwa salama kabisa.
Salama.
Ukimwona mtu amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ana matatizo ya akili, lazima awe kama hawa.
Ndo lazima iwe kama hawa.
Katika hadithu al-Qudsi kuna maneno yanasema, ati rabbaka fatusamma aqilan wala ta'sihi fatusamma jahilan. Yani mtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukimtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala automatic utakuwa wewe ni mtu mwenye akili.
Ni akili.
Wala ta'sihi, wala usimuasi Allah subhanahu wa ta'ala fatusamma jahila, automatic utakuwa wewe ni mtu mjinga kama huyu. Hajui Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hajui taratibu za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo automatic ile ni jitu jinga kupita kiasi.
Jinga tu.
Kwa hiyo Waislamu, chukueni tahadhari na watu wa namna hii. Sasa miongoni mwa faida za kusujudu kimwili pamoja na kiakili ni nini? Tunaanza kwanza kimwili kwa haraka haraka. Moja, tahsinu tadafuqi dami lidimagh, yani mtu anaposujudu akamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, tendo hili linapelekea damu kutembea vizuri katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu.
Bongo.
Na damu inapotembea vizuri inakwenda na glucose, ambayo hii glucose inakuwa ni chakula cha ubongo. Na kwa hali hii sasa inakwenda sambamba na yale mawimbi ya aina tano, alifan, bitan, theta, delta, gamma.
Bita, fita, gama.
Yanakwenda vizuri sana kwa kupishana pishana haya mawimbi.
Vizuri.
Hivyo utamuona huyu mtu kwanza anakuwa makini, anakuwa na utulivu wa kutosha wa kimwili na kiakili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiakili.
Hiyo ndio sijida we mzee, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yuwajjihu sujudu dami ila yuwajjihu sujudu damma ila dimagh, kwa maana ili tendo la kusujudu huwa linapeleka damu katika ubongo, mimma yuazzizu wadhaifuhu wa yuhafidhu ala nidhami tawazuni tilqai lidaurati damawiyati fi lmukhi wa yusaidu ala ziyadati tarkiz. Kimaarifa, yani mtu anaposujudu basi damu huenda vizuri sana, na kwa mazingira hayo hutengeneza mfumo mzuri kabisa wa utendaji wa ubongo wa huyu mwanadamu. Na hali hiyo utamuona mtu anakuwa timamu na mwenye utulivu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa hali ya juu.
Hivyo ndugu yangu, kupitia huyu muhuni huyu, basi tunajaribu kutoa taaluma ya kitendo cha kusujudu, unapata nini katika mwili wako kwa mujibu wa taaluma za kisayansi, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah.
Kina faida.
Qur'ani, Uislamu ndio ilmu yote iko hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa faida za mtu kusujudu, tafrighu shahnati alkahrubaiyati azaida, ni kuondosha mabaki ya umeme uliozidi katika mwili wa huyu mwanadamu. Unajua kuna mabaki ya umeme, zile protonati, zile proton, sawa na aiwa, ambayo bila shaka zinakuwa ni saliba, ambazo lau kama zitaendelea kusheheni katika mwili zinaweza zikaleta madhara, tena madhara ambayo yalikuwa makubwa kabisa, ambayo kitaalamu tunaita alkahrostatikia.
Protons. Madhara.
Lakini kadhalika yusaidu sujudu ala tafrighi shahanati alkahrostatikia Lakini kadhalika inasaidia sana au kuna msaada mkubwa wa tendo lile la kusujudu kwa kuondosha baadhi ya umeme ambao uliozidi katika mwili wa mwanadamu, mimma yabathu ala alhudui, jambo ambalo litapelekea mtu kujihisi mwili unapata utulivu, wa yuqallil min tawaturi walqalaqi, lakini kadhalika na kuondosha msongo wa mawazo na hata kuwa mtu ana huzuni, ile inaondosha. Nenda kasujudu, chukua udhu, nenda kasali, alafu utaona hata kama ulikuwa na msongo wa mawazo, utaona ule msongo wa mawazo unapotea. Katika hali za namna hiyo, wa usaidu fi takhallusi min alghadabi, lakini kitendo cha kusujudu kinaondosha hasira. Yani wewe hata kama una hasira, unaweza ukaua mtu, unaweza ukadhuru, unaweza ukafanya matukio ya ajabu ajabu, basi chukua udhu, nenda sali rakaa mbili. Wakati unafanya lile tendo la sujudu lile linakuondolea hasira na unakuwa ni mtu makini katika matukio au katika maamuzi ambayo unataka wewe kuyaamua. Tendo la sijda ni tendo adhimu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa faida za tendo la sijida, tanshitu durati damawiya, ni kutengeneza nishati katika mfumo wa mzunguko wa damu. Harakatu rukui wasujudi wa tahriku kulli adalati ljismi wa tanshitu durati damawiya bima fi dhalika aladalati almuttasila bilasabi taj'alu lsharainu tamtaliu biddam. Bila shaka tunasema hizi harakati zinazofanyika wakati mtu anarukuu, kisha baada ya kurukuu akasujudu, Basi hii inatengeneza nishati iliyokuwa bora katika zile aladhalat, yani viungo vyenye asili ya kutanuka na kusinyaa, inatengeneza vizuri misuli hiyo.
Sujudu. Na kusinyaa misuli.
Lakini kadhalika na hata mpaka katika sehemu ya ncha za vidole damu itakwenda vizuri sana kwa kiwango chake na kwa taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira haya huyu anayesujudu atakuwa yuko vizuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Huyu hajui maana ya sijida, alafu anakwenda kusema anapenda Mola wenu makalio. Huyu mwenyewe ndo anayependa makalio. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja anasema dhulqubhi at-tabi'i, kwa maana mtu ambaye mwenye tabia chafu anamtazama mtu mwingine kutokana na ule mtazamo wa tabia zake namna zilivyo.
Tabia
Yani mtu akiwa na tabia chafu, basi jinsi ambavyo anavyomtazama mwingine anamtazama kwa mujibu wa yeye tabia zake chafu namna zilivyo.
zilivyo.
Ndio huyu bwana kwa kuwa yeye ni mtu wa makalio, basi na anajua na watu wengine watakuwa ni watu wa makalio kama alivyo yeye.
Kalio.
Idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu. Watu wa balagha wanasema vitendo vya mtu vikishakuwa viovu, basi hata dhana yake kwa wengine inakuwa hivyo hivyo, inakuwa mbovu vile vile, kutokana na yeye namna alivyo, basi anahisi na wengine ndivyo alivyo kama jinsi ambavyo alivyo yeye katika hali za namna hiyo.
Viovu. Mbovu. Alivyo yeye.
Allah anapenda sijida na sio makalio kama jinsi unavyosema wewe Mwandambo na wahuni wenzako. Lakini kadhalika miongoni mwa faida murunatul umudi alfiqri ni kutengeneza unyevu unyevu bora katika ule uti wa mgongo, na hasa kutokana na ule urojo urojo ulio katika uti wa mgongo.
Mgongo.
Ukisujudu basi ule uti wa mgongo unakaa vizuri kabisa.
Vizuri.
Harakatu salati, kwa maana zile harakati za sala ikiwemo arrukuu wasujudu, kurukuu na kusujudu, tamnahu lumud alfiqriya murunatan. Kwa mujibu wa taaluma za kisayansi imefahamika na kutambulika, inatengeneza katika ule urojo katika uti wa mgongo. Kwanza unakuwa katika hali iliyokuwa bora wa kuwa na unakuwa na nguvu, na huu urojo ndio unabeba umeme kwa kiasi kikubwa kutoka katika ubongo kusafirisha katika mwili na kutoka mwilini kuja katika ubongo na kwenda katika maeneo mengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Neurons hizo.
Aywa, tayib. Watadumu sihatahu bishaklin am, na ndio husimamia afya ya mwanadamu kwa utaratibu kwa ujumla wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo
Mwandambo huyo.
wewe Mwandambo, sujudu sana ili biidhnillah uweze kupata afya Ambayo ilikuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Lakini pia pamoja na kupata afya bora apate utimamu wa akili.
Sah wa sahih. Unaposujudu unapata utimamu wa akili.
Akili.
Kwa kukosa kusujudu ndio maana umekosa utimamu wa akili na umetokezea katika mauzauza haya.
Akili.
Hii ni hatari sana.
Hatari sana.
Nikimalizia, kuna kitu kinachoitwa tahdiatu nafsi wa ziyadatu tarkiz. Yani mtu anapokuwa katika sala la sijida, basi nafsi huwa inatulia na umakini unakuwa mkubwa kabisa biidhnillah.
Unaongezeka.
Wadu ljabha ala lardhi, kuweka paji la uso ardhini. Yusaidu ala tahdiati nafsi, kwa mujibu wa ilmu za kisayansi zimeonyesha ina msaada mkubwa kabisa katika kuifanya nafsi kutulia. Watasfiyatu dhihni, na kuifanya akili kuwa nzuri.
Nzuri.
Wa yushiru linsana bitumanina, na humfanya mwanadamu au wayushiru linsanu, na atahisi huyu mwanadamu ambaye ameweka paji lake la uso wapi? Ardhini, anahisi nini? Bitumanina, atahisi utulivu.
Tulivu.
Wayazilu lqalaqu walirhaq, na tendo la kusujudu linaondosha msongo wa mawazo, lakini na wasiwasi na hata kujihisi mwili umechoka. Hii inaondosha katika hali za namna hii. Yani katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, kila tendo lililo ndani ya dini yetu lina faida kuanzia hapa duniani na faida zaidi akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Akhira. Naam, bila shaka mimi nikwambie tu hii ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana haswa mtu anaporukuu na akaenda sijida, basi mengi ambayo yanaweza kukuepuka pia na kuwepo pia na maumivu ya mgongo, kwa sababu inafanya utaratibu wa mgongo kukaa katika utimamu wake mzuri, lakini pia akili utulivu, lakini hata kupata fikra zilizo salama katika jamii yako na kuwafikishia watu utaratibu uliokuwa mzuri. Nadhani ni mwendelezo tu wa kupata faida za namna gani ambavyo watu wale wanaopata sijida basi wanapata faida kubwa za namna gani katika afya, lakini pia na faida kubwa za kijamii kwa ujumla wake. Bado tunaendelea kuwa na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali mwamba huyu ili kuendelea kutujuza miongoni mwa ambazo ametueleza, miongoni mwa faida ambazo watu wanazipata wakisujudu, lakini pia analo neno ambalo anaweza akamalizia vipi ambavyo unaweza kutoa wito kwa jamii ambayo tuko nayo, jamii ya Kiislamu na jamii nzima Kitanzania na duniani kwa ujumla wake, nini unaweza ukawaachia?
Tayeb. Sah. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, wito wangu ni watu wapuuze sana watu wa namna hii.
Ya Allah.
Lakini bahati mbaya sasa hivi kuna Waislamu ambao kwa kanuni ya hawa Waislamu wamekuwa hata makafiri wana afadhali kuliko hao. Sasa sijui ndio utandawazi au ujinga uliopindukia mipaka. Yaani wao kazi yao ni kutukana Waislamu wenzao. Na hasa watu wanapotoa taaluma kama hizi, wao kazi yao ni kutia matusi tu, hawana kitu kingine.
Kitu kingine.
Sasa hii ni hatari sasa tena, na wanahamasishana kabisa watukanwe tu hao. Hili ni tatizo. Kwa hiyo wasia wangu jamani, hakuna katika dini tukufu ya Kiislamu mahala popote panaposema mtu yoyote akikosea basi inatakiwa mtu huyo atukanwe tu.
Tatizo kubwa.
Hakuna mahala popote katika dini, bali inatakiwa kuwakataza wale wanaotukana.
Tukana.
Ndio utaratibu. We kama ni Muislamu wa kweli, huwezi kuwa bendera fatakumbo tu kwa sababu tu umeona mtu fulani ka komenti za matusi, basi na wewe unatia matusi tu.
Unaenda enda tu. Na wewe
Muislamu au hivi, unatafakari kwanza yaliyosemwa haya ni sahihi au sio sahihi.
Sahihi.
Kama unaona yaliyosemwa sio sahihi, kuna haja gani wewe kukomenti?
Acha tu. Pita tu.
Pita, nenda kwa usalama wako mwenyewe. Unajua Mtume Muhammad aliwahi kuwauliza masahaba zake, atadruna man muflis, mnamjua muflis ni nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Masahaba wakasema muflisu ni yule ambaye hana pesa, alikuwa nazo zikaondoka, hana anachomiliki, huyo ndo tunamuita muflis. Mtume akasema almuflisu fina man yati yauma alqiyamati bisalati wazakati wasiyami. Muflis kwetu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama kasali vizuri, katoa, kafunga vizuri, katoa sadaka, kaenda haji na matendo mengi mazuri mazuri, atakuja hali ya kuwa ameyafanya. Lakini hatari ya mtu huyo, wayati wakad shatama hadha, atakuja mtu huyo hali ya kuwa kamtukana huyu, Wa akala mala hadha, kala mali ya huyu. Wa daraba hadha, kampiga huyu. Wa kadhafa hadha, kamzushia huyu. Wa na mambo mengi kabisa, kafanya hili kafanya lile, kamfanyia yule ile, basi atakuja katika hali za namna hiyo. Lakini huyu mtu wa mambo haya, yeye alikuwa ni mtu safi, aliswali sana vizuri, alifunga sana, alitoa sana sadaka, alifanya mambo, lakini makovu na madonda yake ni kutukana tukana watu, kamtukana yule, kamuibia yule, kamdhulumu huyu, kamsemea uongo yule, kamzushia, basi ili mradi inakuwa vitu vya namna hiyo. Sasa kinachofanyika ni nini? Basi kila mmoja atapewa kutokana na mema ya mtu yule. Kwa maana yule aliyotukanwa yatachukuliwa mema kwa huyu mtukanaji ambaye aliyofanya ibada zake vizuri. Atachukuliwa, atapewa aliyotukanwa. Aliyodhulumiwa yatachukuliwa tena mema yake, atapewa yule aliyodhulumiwa. Aliyemuibia atachukuliwa mema yake, atapewa yule aliyemuibia. Sasa masahaba wakamuuliza Bwana Mtume, fa in faniyat qabla an yuqda alayhi, je, sasa mema yake kama yamekwisha na yeye bado hajahukumiwa na kuna watu wengine bado wanadai, itakuwaje? Mtume akasema ukhidha min khatayahum faturhat alayhi thumma turiha fi nnar, yatachukuliwa sehemu ya makosa yao alafu atapewa yeye, alafu ataingizwa katika moto mkali wa Jahannam. Jiulize swali, wewe kijana wa Kiislamu, maana ndio mnaongoza sasa hivi kwa kuwatukana viongozi wenu wa dini. Kijana wa Kiislamu ndio mnaongoza kwa kuwatukana mashehe zenu. Jiulize swali, kila wakati uko msikitini, khamsu salawat, sala tano, anayekuswalisha ni huyo huyo shekhe ambaye wewe unamtukana. Hata kama si shekhe wa msikiti wako, lakini kuna maneno mawili matatu unapata faida kutoka kwake, hata kama hutaki kukiri, lakini nafsi yako inakiri hivyo. Alafu ndo wewe huyo huyo unaandika komenti za matusi. Hebu jiulize, inafika siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anamleta yule mtu uliyemtukana, yanachukuliwa mema yako uliyoyakusanya hapa duniani kwa muda mrefu. Unakuwa na hali gani wewe ndugu yangu? Tubadilike jamani. Tubadilike. Matusi watukane basi wale wa upande wa pili, wasiokuwa Waislamu wawatukane Waislamu sawa, lakini wewe Muislamu badilikeni bana. Alafu tena mnahamasishwa kabisa, tukana tu, na wewe unakurupuka unakwenda kutukana kweli, ndio Uislamu wenyewe? Jamani, tubadilike inshallah. Mimi ninachoweza kusema, wito wangu ni tubadilike, tuachane na hizi habari, tukae katika mistari iliyo sahihi. Mola ni msikivu, Mola ni msamehevu, na tumuombe sana msamaha Allah tabaraka wa taala. Na watu wa namna hii lazima pia tuhakikishe tunawashughulikia kwa kuwafikishia ujumbe, kuwapa indhari, kuwaeleza kwamba wanachokifanya si sahihi. Huenda Mwenyezi Mungu akatia nuru ya hidayah katika mioyo yao biidhnillahi lkarim.
Naam, bila shaka kwa wewe ambaye umeanza kutufuatilia mwanzo mpaka kufikia hapa tamati, nadhani kwa sikio lenye kusikia, kwa usikivu uliotukuka, maana yake utakuwa umeelewa nini kilichokusudiwa. Na yote kwa yote, vijana wa Kiislamu, acheni kutukana mashehe zetu, acheni kutukana viongozi wetu wa dini, kwa sababu hawa ndio tunajivunia kuwa nao, kwa sababu ukiwa na kiongozi wa dini, maana yake unajivunia dini yako kwamba ipo na watu makini wanaisimamia. Lakini pia
Naomba hapo kidogo kuna kitu nimekikumbuka. Kuna wengine wanasema acha tu mtukane kwa sababu viongozi wengi wa dini wamejiingiza kwenye siasa. Sasa ndio hakuna aya gani au hadithi gani inasema mtu akijiingiza kwenye siasa atukanwe? Ipo hiyo?
Hakuna.
Wamejiingiza kwenye siasa. Okay. Kuna aya au hadithi inayosema anaingia kwenye siasa atukanwe?
Hakuna.
Hakuna. Umemwona mtu kaingia kwenye siasa, nenda kamnasihi, si ndio mambo ya hivyo? Kamnasihi ikiwa hiyo siasa yenyewe vile vile haifai. Lakini je, ni kweli katika dini siasa haifai? Hilo ni somo lingine inshallah.
Basi mimi ni kwambie kwa kumalizia kabisa kwamba sisi ni vijana na tuna kwa kweli kabisa vijana ndio wanatakiwa tuendelee kuwa makini sana, sababu ujana huu ukiutumia vibaya maana yake unaweza pia ukamaliza vibaya. Kwa hivyo basi vijana wa ndugu zangu wa Kiislamu, wazee, vijana, lakini pia mabibi kwa mababu, nikwambieni tu tuheshimu sana mamlaka zetu za dini, viongozi wetu wa dini, kwa sababu wamepewa dhamana. Na ukiona kama wanafanya kazi kubwa, maana hiyo kazi ambayo wanafanya wao, jiulize kwa nini wewe hukupewa hapo ulipo. Maana yake basi Mwenyezi Mungu anachagua watu maalum kwa ajili ya kuliendesha gurudumu hili. Kwa hivyo hebu chukua nafasi ile Mwenyezi Mungu aliyomteua huyu mtu kuwa maalum kwa jambo hilo, mpe nafasi yake, mpe na cheo chake.
Mpe na thamani yake, ili mradi ili tuweze kuisogeza dini yetu mbele. Lakini pia vijana wa Kiislamu natukana, hebu acheni kutukana, lakini pia haihalalishi kwamba tena hao vijana ambao sio Waislamu watukane mashehe. Na tunasema kwamba vijana wa Kiislamu tukane kwa sababu nyinyi ndio msingi wenyewe. Kama nyinyi msingi mnauharibu, mtegemea nani anaweza akauthamini
Jengo haliwezi kuwa salama,
akaweza kuwa salama? Haiwezekani, maana yake itaharibika kwa ujumla wake. Hivyo basi mimi endelea kutia wito wangu kwamba tuwe makini, tupende dini yetu, lakini pia tuthamini viongozi wetu. Tunaweza tukaelekea katika ufasaha uliokuwa juu, kwa sababu kiwa hivyo maana yake watu kama hawa hawezi kuridhika wakizungumza vitu namna hii. Maana yake utaona kwamba ile hali ya dini na kushika na kulisemea hilo jambo. Ndio maana unaona kwamba watu baadhi yetu tunaona kwamba kuna umuhimu kusema jambo, tunalisema kwa sababu ya kufaidisha wengine, kuzindua wengine, lakini pia jamii iweze kuzinduka katika hali ya ujumbe ambao tunautoa. Cha msingi tu mimi nikwambie kijana mwenzangu, tuendelee kuiheshimu dini yetu, viongozi wetu, tuendelee kuthamini, ili watu wajinga wajinga wa namna hii, basi unaweza nawe ukasikia hali ya dini na kushika na ukalisemea. Kwa hivyo tutumie fursa hizi kuendelea kuwepo katika harakati zetu hizi, lakini pia kwa ujumla wake nikwambie jukwaa letu linaendelea siku ya Alhamisi 7 mchana, tunakuwa tunaendelea jambo letu. Kwa hivyo usikose, fuatilia jukwaa katika chaneli za aina mbalimbali, lakini hapa ndio nyumbani kwetu.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu.
Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume.
Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Hurejesha hisia zilizopotea, kuondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndio suluhisho la matatizo yako.
Maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.